Jina naitwa Danieli Omuhinda Okoro, kijana wa marehemu Sedekia Okoro Amwai. Babangu wakati tulimpata kama amezirai akakuwa sawa, kama nataka kumpeleka hospitali ndiye akaaka. Lakini tulikuja kusumbuliwa hapa tarehe 4, ilikuwa tumzike tarehe 2 na alikufa tarehe 4 mwezi wa 16 mwezi wa 4. Kutoa tarehe 2 na wakakuja kupepa hapa usiku, na walikuja na vita kuturusha na tukatoroka. Sasa wakakuja asubuhi kupepa hiyo mwili tarehe 4. Vile kutoka tarehe 4 mpaka saa hii yenye siku yenye tunazika mwili, ndio tumefurahia kidogo kuona baba akirejea kwa boma jana. Ilikuwa shangwe na nderemo hata kwa wakaaji, sababu baba yetu alikuwa anajulikana mtaa hii. Sasa walikuwa wanashindwa baba ameenda kufungiwa wapi, watu wote kijiji sublocation. Sasa mimi ningeomba hii maneno ya papa ifuatiliwe vizuri, tujue maneno yenye imeongelewa, sababu haikuwa mzuri, ni ile ya kuleta vita, lakini tuone ikisimamiwa na mtu mwenye anaweza tuweka sawa, tujue nani alikuwa na hii maneno, tujue ni nani, hata kama ni mtu mwenye amefichwa na serikali yote yenye iko kwa government. Mpaka saa hii tunamzika baba kabla tujajua nani alinena hiyo maneno. Tumewekwa gizani, tumeambiwa tu chukueni mwili na hata mzike hiyo siku, lakini Mungu ametusaidia. Wazee wa village elders wakaongea wakasema mtu mzima anafanyiwa sherehe alale kwa boma yake, sababu hatukuwa naye maneno, ndio maana amelala. Ndio sasa wamefanya tuko kwa ibada saa hii, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa kitu yenye ningeomba tu serikali inifuatilie hii mambo ya papa, angalau tupate haki, sababu tumeathirika. Mimi mwenyewe ni jua kali, watoto wetu ni jua kali. Sasa jua kali zetu zote tulifunga kutoka tarehe baba alikufa tarehe 16, tukitaka tutengeneze mazishi yake, mpaka saa hii ndio tunaanza kupumua, sababu tuko kwa ibada yake ya mwisho. Na nashukuru sana marafiki wangu wa redio kuja kunitembelea kwa hii boma letu. Ni hayo tu, nimeshukuru, na ningeomba serikali iniweke sawa.
Mwali mwebubile abwe mbu umbulukhawo nabukhutonya mbu
Kwa majina naitwa Selina Okoro. Mimi ni mtoto wa marehemu msichana wa kwanza. Kusema ukweli, wakati hii mambo ilitokea tulikuwa na stress mingi na mshtuko.
khulwa khunyola tunamba tena aba khubola kamalao abali bakhakali kasi nabo bakhola kasi oyo
Juu si kawaida wageni wametoka mbalimbali, mumeandaa kila kitu, alafu ifike mahali mazishi ya mtu iharibike hivyo.
kachira pale nomulangi kachira mulangi ta nakhubolela kachaka khwinosia
Tuliona huzuni na hata tangu hiyo mambo ifanyike tarehe 4 hatujai rudi mahali tulioleka kwa sababu hatungeweza kuacha hii kaburi ya baba ikiwa wazi na hao mandugu zetu hapa.
lwanyi oyo toto khwali tsisoni
Ilikuwa wakati ngumu wa machozi.
nakhubolela mbu khwiholesana mbu secretary okhalawe
Tukiamka tukiona kaburi ilikuwa ni machozi, hata kulala kwa nyumba tulikuwa tunashangaa baba yetu ni nini ilifanyika.
emilimo endakano yabolile nolula ulu wambolela kabola
Ikafika mahali ikawa afanyiwe postmortem. Mimi kama mtoto wake msichana nilisimama nikaweka sign.
noba toto mbu nikobola tata ese bindu ebikobolele.
Cha kushangaza nilishangaa mpaka saa hii hata nguvu zangu zimeisha juu vile niliona baba yangu akipasuliwa mpaka matumbo ikaonyeshwa, wakatoa kifua, wakapasua, akatoa roho, ikawa matokeo ni heart attack.
Haya kenako kabwele witsukhulu yeye Patrice yaranjilwa mwana mbu mang'ana kausalama
Nilishindwa kwa nini huyo mtu hangeleta hiyo mambo mbeleni.
ne nikenyekha mbu bakhulundu babeho yakupile tsisimu ese mara nyingi naranjilwa khupilwa yabele nende abundu yokhumwikha muwewo lakini ndabukula pikipiki ninina ninjia ninyola abwene awo walanjilwa khwikhasibwa khulola mang'ana
Ametesa baba yetu, amekaa mochari masiku mingi, tumepoteza, gharama imekuwa mingi kulipa mochari mara mbili, na hii mambo ya postmortem. Tumekuwa na huzuni sana sana, lakini kwa saa hii tuko na furaha, tunaona saa hii tuko kwa ibada, baba yetu atapumzishwa na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Patrick Okoro. Mimi ndio mtoto wake wa pili kijana. Na mimi nilikuwa niko kazi Mombasa kibarua hivi.
akhalecha mbu
Nikuta mwito wa mzee kuja hapa amekufa.
khuli nende organizer managing Union akhalekha mbu khuli nende treasurer mbola khuli nende secretary mbola Kalawo
Nilikuja Mombasa, kutoka Mombasa nikakuja huku kumzika mzee. Lakini ile yenye nilipata ilikuwa ya kutisha kweli. Baba kurekeshwa mochari na ile.
khuli nende moderator asante sana.
Sasa mimi nilikuwa naomba kama kunaweza kuwa na mtu wa kutusaidia kulingana na vile tulikuwa tupate haki ya mzee kusumbuliwa kwa mwezi mzima nje.
Obulayi khukhola orio sana. Khumanyire khubole lakini sawa. Namba
Sasa mimi naomba kama tunaweza kupata mwenye anaweza tutetea, kwa sababu sisi ni watoto wake, Hatuna mbele, hatuna nyuma.
Turukuye
Sasa ni hayo tu.
Majina naitwa Tufeno Mteche. Mimi ni mtoto wake wa tatu. Hii kitendo yenye ilifanyika kwa baba yetu haikuwa kawaida. Baba yetu hakuwa na makosa, baba yetu hakuuawa. Sasa tungependa serikali iingilie hii maneno. Tunataka tupate haki yetu, kwa sababu tulikuwa tunatoka nje, tunaona hema nje, kaburi iko wazi. Tangu mwezi wa pili mpaka saa hii hatujarudi penye tumeolewa. Tunataka serikali iingilie tupate haki yetu, kwa sababu alitesa baba yetu. Ni hayo tu.
Jina langu ni Betty Simon Masava Amwayo Mboko. Mimi aliyeaga ni semeji wangu. Mimi niliitwa nikampata ameanguka kwa nyumba yake asubuhi na bado hajaaga bado. Nilijaribu kumwamusha, tulikuwa na kijana wake wawili. Nikajaribu kumfanyia first aid yote, na alikuwa ameanguka na ametabika damu imetokea kwa mdomo. Basi nilijaribu sana kumwamusha, kumpanguza, nikambeba, nikamweka kwa kitanda. Nikajaribu niite wa pikipiki, wa gari, nikatengeneza uji na akakufia kwa mikono zangu. Basi tukampeleka mochari Masava, tukaanza kutengeneza matanga.
Huyo niye wefwe Abukhubi sub-location, tunamshukuru kwa kazi nzuri anafanya.
Tuliendelea na kutengeneza matanga kutoka April 16 mpaka Mei tarehe 2 tukamtoa, tukamlete.
Tumalile nende wali
Tarehe 3 tumzike.
former chief who handed over to his son, to the current
Maneno ikatokea hazikwi. Watu wa Luanda wakakuja, askari wakachukua mwili na wakaenda na yeye. DCI ya Luanda tulienda huko.
chief Bwana Evans Owira.
Mimi huyu niliandika vile nilimpata na vile ilikuwa.
Oratwenya Owira bulayi niwokunya mate, lakini
Basi tumekaa, tumehangaika na tumepata tu wasaidizi Abaronga wakakaa wakafanya harambee na baba yetu akatusaidia Otanga.
karibu sana, nena kidogo. Osinjiliye masika kabakhukwa mbi
Tukafanya postmortem ya mwili na ikapatikana
obwali wayanza mulayi abafililwe
heart attack ndio ilimuua. Alipasuliwa kichwa, kichwa haikupatikana.
balimo nende balina wole khukambi, wole khukambi ndakhechela ninjibilila sikila balomalomi kata ndakhaba yakhoya.
Akapasuliwa tumbo yote, kichwa haikupatikana. Ikapatikana ni heart attack. Basi leo ametolewa, tunamzika, lakini naomba serikali itusaidie tujue ni nani, kwa sababu tukienda kwa DCI tuulize ni nani aliyeleta hii mwili hapa, wanatufukuza, wanatuambia one of your family members, jina lake ni nani?
Khumera banange Nehemia Murama, mundu omusiere nomuchango mukambelakho muserikali, but sindachionya tawe, retired but not tired. Njabola ari
Hawatuambii. Basi tunazika kama hatujui ni nani aliyebeba hiyo mwili ikafanya nini, ikaenda huko.
mundu wosi alile arali mu sub-location ino yasafiri nochie mumasika ofwana olola omwana musinyumba oyira kanzuli ango wenye tawe.
Serikali itusaidie, at least tujue ni nini ilitendeka na ni nani aliyetutendea matendo kama hii kwa miezi 2 mzee aliyeaga dunia.
Akorire mumasika akali malayi okingulilekho obulamu bwe.
Asanti.
Mimi Machia ni Levi Marula Omboko.
Omwana nende obwatoto nabola awasiliana mpaka ofisi ya DCI amang'ana kayira nakamuwuliesinga mbu okhola sina okhola.
Hapa niyo kwa boma ya ndugu yangu Ebisirache Ematioli, iko katika Ebulonga sub location, Ebulonga location. Huu ndugu yangu alipokufa mwezi wa 16 mwezi wa 4 alikuwa Nairobi, lakini wakati tulifanya mazishi mpaka tarehe 2 tukamtoa tena, serikali ikachukua kwa mochari, ikamrudisha kwa mochari kwa sababu ilikuwa inasemekana ameuawa.
Kakhala kata mira kali ndali nimandike amang'ana kandikanga khandi nakholanga bulayi. Amang'ana mbinyire mbola mbu kakhwandikile kano kekha mu ofisi ya serikali bahambisile serikali serikali kumubiri yabola ati khubola yabola mbu ila ta.
Lakini tulifuatilia na tumefanya postmortem.
Kekha nindandika ebarua ichia mu ofisi ya DCI
Tulifanya wiki hii Jumanne, ikaonekana ni heart attack, yaani msukumo wa damu.
ne ebarua ila ili nende chicontent chitaru.
Na kwa sababu alikuwa analalamika ameuawa, na DCI ikasitisha kabisa mpaka apasuliwe.
Econtent yokhuranga esikira nze khola mbu omubiri kwaibwa mumasika tarehe 16 mwibulwa tarehe 2 nukabaka tarehe 4 bila esabu
Hata mimi nikasema apasuliwe nione ugonjwa uliua ndugu yangu. Na sasa ule alikuwa amepeleka hiyo report huko ameuawa. Naomba tu serikali iingilie kati, hata kama kuna mtu mwingine msaidie huyo mtu alisema hiyo maneno yote.
Why? Nikaba kali omubiri kulira kwenya kumanye mwili ochemeranga mubiri kuno inga.
Hii miezi yote tumemaliza tukitapika hapa, afanye nini?
Nesikira nachemera kuli bwene nisina.
Mkono wa sheria ichukuliwe, itutetee na apatikane.
One, khubola mbu eofisi ya DCI authorize omubiri kukhole postmortem, kwakhola postmortem.
Ise lira lyanje ni Daniel Omboko Omuhinda, kijana wa marehemu Sedekia Okolo. Mimi ndio kijana mkubwa. Baba lwa yafwa.
Ndali nende omustuko sana sikila nise omenya ninaye ano, sikila kata nikakhabe abebi bamwinjilie kenya mbe onyala khuula, ne khulwokhuba khuli ninaye ango ano sindawulila ta, yekula omuliango kwe mana acha niyekula kwe indangu nakwa, ndamunyola nayirirananga, ne nindema khumushughulikila singana papa wanje. Sasa khurura tarehe 16 hiyo okhwola tarehe ya khuyabililamo omusakhulu ino mbu litukhu lia luno ndino. Khupira omwami embwo sana sikila barera mang'ana menji, bakhulasimisa khuchie mpaka khware omubili, khwakhabira mubesa khuchia khwara omubili, khunyola sikwairwa tawe.
Bwana asifiwe.
Yali heart attack, ne heart attack ni msukumo wa damu,
Mwami yechomiwe. Omwami khendabola abola katoto kata nze muloma cha khuloma mpaka akolobe omukambi ndio omukambi wange
ndio ilipeleka papa chini, si mtu alimkuza. Sasa hiyo barua iko kutoka kwa daktari. Khe ndakhekombelesha mbu Nyasaye nakhonya khuba balamu, ndakhabola mbu khwanyorakho obwatoto khumundu wachenda namang'ana kano, sikila nakhumeta emisike minji makakila amang'ana kefwe kosi kasinjila ango ano mbu.
nakato aparua kwanyakhana hango khubola abandu babura so khwakona batiti abana batiti nomba abana batiti khwamala nikhunyola abalwaje shamabiri.
Niyako mbu mwami abakasie.
Nanganga Selina Okoro, ninde omwana wa marehemu mukhulundu.
Kwa hivyo Mungu ni mwema, sivyo?
Khulondokhana nende lwa mang'ana kano karula, kali khukhwesia khushituka nende khuberera khwinji akari we litala lino, sikila sikali kawaida omundu ainibwe mumochari yenye khuyabilwa khandi akabusibwe tawe.
Ese sibala shiefu nga chairman abola katoto, khubola mbu khupiranga Nyasaye mbu sikila yakhangile mukakhola khuli mwesiango yakhangile kekhola khumasiso maibwe
Kakhwesia sisimba murwe nende sibele sikali khulondokhana nende bwa bacheni befwe bali bechere ano, benya khuyabila omusakhulu, khandi balola omubili kuinibwanga, khulombele bindu, olola sherehe ya kawaida ya masika ni bindu bibecha hasara.
nako kalumile komwana kalime omukambi baraka
Ma ifwe bene lwa khwarura mwosi mwa khwali khulangile khunyola kata likanisa lisalani.
baraka lireba lino lili
Kakhwa esibera, ma nende khurura inyanga yene tarehe 4 hiyo sikhwamala khuchakho khwatekha ta, nokhwikhala ya khukona yana abana befwe khulakayanga esilindwa sialama mumukichi, khwinjila munyumba nesibera ma khurebana nisina siali sibi.
omundu naye owibulo lulwe mwana ulia yekhuye khuchakha mulusi mulusi alena basi amang'ana kecha kholanga kata nali omutiti kata nali omukhulundu anakuonyesha kiongozi bora anatoa, anakuonyesha uongozi wake.
Khulondokhana nende akene ako, kakhasukuma papa nakholwa postmortem. Ese singa omwana wuwe mukhulundu mukhana, nira esaini papa nakholwa postmortem. Ndalola esibera singa bwa papa yarandulwa nakhalakwa, nindola papa matumbo kainibwa sikalimo shida ta, nindola papa nakhalakwa silifwisi sialimo shida ta, isipokuwa lwa bainia omwoyo nibanyola ni heart attack niyo yaira papa.
Kwa hivyo nataka tuungane pamoja, Baraka mamu tujenge taifa. Lekenge huru mwana wangaje kanje khubu yuka tawe
Bara khwola khumurwe, murwe ikwo shida sialimo tawe. Babola papa yali nende afya yiye, lakini nokhushituka khwo mwoyo khwakira nafwa.
mwangaje kanje kuliko. Kwa hivyo lekenge baraka embitinje emirembe
Khulira ise bananga Patrick Okoro, ise ninde omwana mutiti.
muse
Ise ndawulila ripoti papa ufuye, ndamala ninjilukha bwangu sana khurula Mombasa ningalukha ingo ino. Lwendakalukha ingo ino mbu, ninyola omusakhulu khwainia mochari khumurera ango. Baadaye becha babukula, serikali yecha nekinga omubili kwa musakhulu, bainia ango ano mabamwira, bamukabusia mochari.
Lisa
Khwanyakhane babola khware omubili kula sikhwanyolakho sindu tawe. Sasa omundu olikho nobukhonyi khuserikali ya khuli nayo akhukhonyelekho khunyole haki yo musakhulu khunyasibwa miesi chibili chino khekhuyabirana litukhu lya noni.
Amera kanje nangwa Trufena Omuteche, ninde omwana wa marehemu wa khataru. Esanga siekholekha khu papa siali silayi tawe. Ifwe khwamanya papa ufwiye kawaida, sikhwabolakho papa wefwe wirwe tawe. Nekhubola nekhumurera ano, serikali niyicha nekinga nekabusia ila nabola mubili kwirwe. Esaino khulondanga omundu oyo nekhusikhumumanya tawe. Khwenya esaino mbu serikali injilile mang'ana kala, khwenya haki yefwe papa wefwe khunyasibwa nafwiye. Niako mbo.
Lira lyanje ni Betty Simon Masaba Amwayo Mboko, wafiye ni mulamwa wanje.
Nomundu wituchenanga sheria nokhutekeleza sheria nokhuchakira hasi khwa sista khupaka wapi?
Yabukulwa nende DCI nikhumwinisie mumochari nikhumukabusia ango ano.
Mambole bandu bakhumenya Bulonga namna
DCI ye Rwanda nembukula, khwalondakho nikhucha Rwanda,
musimwogopa sista chief, musimwogope chief, lakini muheshimu assistant chief
khwabolwa ni wina omwile tawe, bakhubolanga one of your family members. Nikhukola namakhulola ni wina, makhurebana, makhukalukha khwikhala ano.
chief. Omuria nende khuranga ni bindu bibili
Khubano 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 khandi khukalukhe Rwanda. Khandi khubabola bane wakhubukula mubili nalera ano ni wina, nebakhubola mulala khufamily yenywe, nebakhukhunga muofisi mula.
Sikila kamanya nomuria nomubola narulira lakini nomundu wa nyumba nakhurangile siao oule akhunza abure
Lakini abalonga baikhaye, abasakhulu bebulonga, omwami Mabwa nende komiti yiye, mani bachira nibalomba nibacha DCI manibamala mang'ana maniarwa manikanyolekha siyafwakho yakhupakwa tawe, yanywa sumu tawe, ni heart attack niyo yamwira.
ekhandi chief nende assistant chief nabo khandi beyamirie bandu babola kabla chakholekha mweleze watu vitu vile,
Serikali tafadhali okhonye khumanye obwatoto, owakhola ni wina.
lakini siana mwoyo kafwana ikokhuya
Asante.
patient matters huo.
Tuende Ise mbolanga mbu serikali okhunyasa khwakhunyasibwa khwosi pe, omubili kunyasibwa kuba mumochari sila omukoboki omundu wosi obolanga mubili kwerwa nali abulafu tawe weyibisa.
Wakana yakhola si Kristo ibatio khandi babula
Serikali ekalukhile ekhonye omundu anyolekhe akhubole selo khuli sina nacha khubola omubili kwerwa.
Sisi kama kamati, ile kitu ambayo tunasema hatungeweza kuwa na jambo lingine la kufanya, kwa maana kitu ya kwanza, huyu hakuwa ameuawa.
Haya, kuchichanga upande wa waheshimiwa.
Kupitia kwa postmortem tulipata ya kwamba alikuwa na mshtuko wa roho ndio ilimuua, na kama angekuwa ameuawa, ndio sasa kama sisi kamati tunakuwa na mambo ya kufanya katika familia, kufanya kwamba familia isikuje ikaishe.
Kwa hivyo nimeona mheshimiwa mmoja ameingia, ndugu Elvis, karibu. Ekwaya abakambi abafwiliywe n'abalina sisanie mulembe mulembe khandi mbara chairman alangile mheshimiwa sasa ndi mheshimiwa tawe samera kanje bananga Enos Abulwa ndomwibule we Matioli ano nembara masika kano khane naye oburumi inyanga iyo manyanga iyo syamara ekhaule tawe.
Ndio hiyo tukasema ya kwamba tuende tumlete, alafu tukimaliza siku ya leo, mnaona tuko hapa tunahakikisha kwamba tuko na peace katika mazishi ya leo. Kupitia kwa ujuzi ambao nimepata kupitia kwa familia na hiyo, ninaona kwamba tunakuanga na watu ambao wanapenda kuharibu mafamilia.
Ndakabusia mbesa mu makhandi nondere litukhu lya nondi nimbola amasika kali kefwe nende kaliyo inyanga ya nondi.
Wengine wanakuwa na special interest kama mtu amekufa. For example, mtu anaona kama huyu amekufa na shamba iko, afanye urafiki na wale wamepakia, ndiposa awapotoze anunue shamba yao kwa bei tuni.
Mheshimiwa abukule chikumi nabola esadaka yiye nga naye niyarumie khandi yangabusisye khupire abafwiliywe pole nabola limenyo alala Nyasaye nayanja
Kwa hivyo tu ile kitu ambayo tunaweza kusema, watu wakuwe wavumilivu, wakiwa na problem kama hii lazima wakuwe watulivu, ndiposa mambo iwe nafanyika.
namuwengekho ano mbara abarumwa bandi bali ano mbara bamanyile masika kali ano benyile babe bosi bechere ano bakhole harambee yabwe ali yabwe bali benya bakhole.
Sio mzuri kuweka mtu kwa mochari kwa muda hii yote.
Mimi naitwa Frank Ochondo, member wa Council of Elders.
Upande wa sadaka
Tumechunguza hii maneno, tumeona, tumewaambia wakae salama na wasichukiane, wasiingie kwa vitina, wasijifanyie maneno na kivuli mbaya, wasikuwe na kiburi, ni wasiwe wachokozi wewe wenyewe, lakini wakae salama.
anataka niwarudishie shukrani wale ambao wameshika kwa mfuko wakaweza kutoa chochote ambacho walikuwa nacho. Kwa hivyo nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Baba yao amewawacha, mambo ingine yote itengenezwe kwa njia iliyo salama.
Asante.
Kwa hiyo.
Kwa majina ni Jeremia Ngola Mrama.
Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu yechomile.
Kulingana na vile uliuliza
Haleluya. Manyira bandu bakaya khukinga emikhono
hapo mbeleni, wakati mtu alikuwa akifa,
sikila undi bishop wali ano nakhulila nokinga acha khukhumba mukanisa.
tulikuwa na utaratibu kwamba mtu mzima alaswe hapo siku 2 na siku ya tatu asikwe.
Mwami Yesu yechomile.
Wakati ule vyumba vya kuhifadhi mili havikukua.
Haleluya.
Na wakati huu, wakati tumekuwa na vyumba vya kuhifadhi mili,
Tuna Danieli yeche nya Danieli akae kwa mkutano,
mtu huwa anapelekwa kuhifadhiwa ili apatiane watu wake wapate nafasi ya kuweza kupata vile vitu ambavyo vinaweza kumsindikiza, kwa sababu maisha sasa imebadilika.
kuje akae kwa mkutano. Nimesimama wakati mgumu,
Sanduku inatakikana, ng'ombe inatakikana, lakini si lazima.
wakati ambao watu wanahisi vibaya katika tumbo zao,
Wale wenye watakuja matanga wanataka chakula, so lazima watu wakae waweze kufanya nini?
yaani abalende alisasi bakachaka khumia.
Kutafuta hiyo pesa.
Mwamko mpya katika boma hili, kwa sababu wewe ni Mungu aliyesokwisha Mwokozi, naomba na hata kuamini.
Kiswahili. Sasa as one of the Council of Elders, mimi nilionelea ya kwamba nia yetu ya kujiingiza kwa hii maneno ilikuwa tujue kweli mwili iliuawa, na kama iliuawa ni hatua gani hatua yenye tutatumia ili kuokoa ile muji ya marehemu wale wenye wamesalia.
Amen.
Tungetoa habari vile inatakikana ili kuokoa hawa watu waishi kwa amani bila kupata laana kutoka kwa baba yao. Pili, kaburi. Kaburi liliachwa wazi. We were expecting to bury the body na kaburi kabaki wazi for all this period. Marehemu alirudishwa mochari, kaburi iko wazi. Watoto wanaamuka wakiona hiyo kaburi iko open. Sasa nilikuwa nauliza hawa Council of Elders, watu wangu hawa, tuta advise namna gani hawa watoto wenye walikuwa wanastukia hii kaburi kila wakati, tutawa advise namna gani ili wawe na uzima, ili curse ama laana isiwapate kulingana na haya maneno. Vile tutafanya waambiwe mapema kuliko mwili kuzikwa na wakose kuelewa la kufanya.
Bwana Yesu.